Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya siku. Ikiwa leo ni Alhamisi katika juma la tatu la Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 7 aya ya 23 hadi aya ya 28. Na somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya 14 hadi aya ya 23. Leo tunatafakari juu ya ujumbe usemao kwamba imani thabiti itufanye kumwamini na kukubali ukuu na uwezo wa Mungu. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Luka sura 11 aya 14 hadi aya ya 23. Yesu alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Wapendwa wana wa Mungu, katika somo la Injili ya leo ambalo tumelisikia hivi punde, tumesikia makutano wakijibizana na Yesu, hasa baada ya Yesu kumtoa pepo yule bubu na kuleta ujumbe wa nguvu ya ufalme wa Mungu. Somo hili limeanza kuelezea juu ya Yesu kutoa pepo kwa bubu. Hivyo mtu huyo anaanza kuongea, jambo ambalo linawafanya makutano wastaajabu na kushangaa. Tukio hili linaonyesha mamlaka ya Yesu na ukuu wake katika kuzishinda nguvu za giza. Linatukumbusha kuwa Yesu sio tu mwalimu na mponyaji, lakini vile vile ni njia ya kutuondoa gizani. Kama Yesu alivyomtoa pepo yule bubu kutoka utumwa wa dhambi, kutoka utumwa wa pepo, ndivyo anavyoweza nasi kutupatia ukombozi kutoka katika minyororo iliyotufunga na kututesa kama vile dhambi, magonjwa na matatizo mbalimbali. Badala ya makutano kufurahi katika tukio au miujiza huu wa kushangaza, wanamjibu na kumshutumu Yesu kuwa anatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebuli, mkuu wa pepo. Tunajifunza nini hapa? Tukio hili linaonyesha ugumu wa mioyo ya watu, kukosa imani kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote, hata yale tunayodhani kwamba kwa mawazo yetu ya kibinadamu na fikra zetu hayawezi kutendeka au kufanyika.
Badala ya kuamini nguvu ya Mungu katika utume na kazi anazozifanya Yesu, wanahusianisha miujiza yake na nguvu za giza. Hii inaonyesha namna gani ambavyo mioyo yao imekuwa migumu kutambua ukuu na uwezo wa Mungu, kuwa anaweza kufanya yote yakawezekana. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 37. Yesu anahuzunishwa na kutokuwa kwetu na imani akisema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Tunaweza kusoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 17 aya ya 16. Tutafakari juu ya imani yetu kwa Mungu. Jambo lingine la kujifunza ni kwamba ufalme mmoja hauwezi kupingana. Yesu anaanza kwa kuelezea kuwa ufalme uliofitinika wenyewe hauwezi kusimama. Anaeleza kuwa kama shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, itakuwa sababu ya kujimaliza au kuangamiza ufalme wake mwenyewe. Kazi na utume anaofanya Yesu ni ishara au thibitisho wa ufalme wa Mungu. Ni alama kwamba mamlaka ya shetani yamekomeshwa na Mungu ndiye mtawala mkuu wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Utawala wake ni wa milele. Yesu anaendelea kusisitiza kuwa kama tukio hili au muujiza huu umetendeka kwa nguvu ya Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia, umekwisha kutujilia. Maneno haya yanatukumbusha kuwa ufalme wa Mungu sio uhalisia wa mbali au ujao, bali ni kitu kilichopo na nguvu imara iliyopo katika maisha yetu ya kila siku. Tunachopaswa ni kuamini na kupokea neema hiyo. Lakini vile vile tunapaswa kuwa upande wa Mungu, na yote tunayoyafanya yaakisi uwepo wa Mungu kwetu. Aidha, Yesu anatutahadharisha kuhusu hatari ya kuwa kinyume naye au kumpinga. Anasema kuwa mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Maneno haya yanatukumbusha kufanya tathmini juu ya maisha yetu, tukijiuliza kuwa je, ni kweli tupo upande wa Yesu? Je, tunashiriki kujenga na kukuza ufalme wake kwa kueneza ujumbe wake juu ya huruma yake, upendo na msamaha wake? Kama haya yote tumekuwa hatuyafanyi, basi tuanze sasa. Tukumbuke kuwa pasipo Mungu hakuna tunachoweza kufanikiwa, kama maandiko matakatifu yasemavyo kuwa Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 127 aya ya kwanza. Basi tunaalikwa kumpokea Yesu Kristo kwa upande wetu, atawale maisha yetu, yeye anayetualika kila wakati akisema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakaa pamoja naye na yeye pamoja nami. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 20. Ndugu zangu wana wa Mungu, sehemu hii ya Injili inatutaka pia kutafakari juu ya nguvu na uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo. Inatukumbusha kuwa yeye ndiye awezaye kututoa gizani na kutufanya tuwe huru. Inatutaka kutambua alama za ufalme wa Mungu katika maisha yetu ili kutufanya tuungane na Yesu katika maneno na matendo. Uwezo wa Mungu haufananishwi na uwezo wa mtu yeyote. Yeye ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu, utawala wa shetani hauna nguvu tena.
Tusikubali kurudi tena dhambini tukampa shetani sifa. Tujijenge na kujitahidi kuwa watu wa imani ambao wanatambua na kukiri uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Tushiriki vyema katika kueneza ufalme wake kwa kuwapenda jirani zetu, kutambua mahitaji yao, kuwasaidia na kushiriki kubeba mizigo yao, ikiwa ni pamoja na kuwahudumia na kuwajali wagonjwa, wafungwa, wenye njaa, walio uchi, yatima, wajane, waliotengwa na wengine wote wenye shida mbalimbali, kwa kuwashirikisha habari njema ya ukombozi pamoja na kuwasamehe wote wanaotukosea. Lakini vile vile tuepukane na ugumu wa mioyo yetu kwa kutokuamini uwezo wa Mungu kwetu. Mara zote tutafute uwepo wa Yesu ndani mwetu na katika kazi zetu. Tuombe neema na nguvu ya Roho Mtakatifu atusaidie kuishi kama mitume halisi wa Kristo, tuliojaa mapendo, huruma na imani. Tuwe mwanga katika dunia iliyo katika giza, tukikumbuka kuwa katika Kristo tuna ushindi kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Niliye kutafakarisha tafakari ya leo ni mimi Frateli Alex Kasiana Augustino Lembele wa shirika.